Good morning, good morning. Ni siku ya Ijumaa ambapo mtazamaji wangu ninaamini kwamba asubuhi yako inakuendea vema. Asubuhi yako ni ya baraka. Vile ambavyo umeweza na kuamka, bado matumaini yako yako katika Bwana. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimekuwa ni kipenzi kwa wengi, kipindi ambacho kimekuwa ni cha kutuinua kiroho, kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo huwa tunafundishwa kila asubuhi. Hivyo basi asubuhi ya leo tuendelea na kufundishwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Ninaamini kwamba uko tayari kabisa ili kupokea neno ambalo unaletewa hivi sasa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana tukaweze na kuendelea na kulipokea pamoja.
Na mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Ninatumainia kwamba umeamka vyema, hali iko sawa, na hata hivyo Mungu amekupa afya nzuri. Ninakuambia karibu, karibu sana ili tukaweze kulisikia neno la Bwana. Neno hili ni matumaini yangu litakujenga, litakuimarisha, na hata hivyo litakufanya kupanda kiwango kingine kwa sababu yake Mungu. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Mtakatifu Baba yetu, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Tunalitukuza ni kwa sababu wewe unayetenda makuu na unayefanya mambo tofauti. Jina lako ni takatifu. Asante Bwana, ni kwa sababu umekuwa mwaminifu na umekuwa msaada na hata kwangu na hata kwa mtumishi wako anayetazama. Ninaomba Bwana ni kwa ajili ya neno hili ambalo liko mbele yetu, tunapoenda kuliwaza pamoja, likaweze kuwa neno la baraka, likainua mtumishi wako na likambariki zaidi na kukutana na haja za moyo wake. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu taomba na atakushukuru. Amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ni kifungu cha 27 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza kifungu cha 27 mstari wa kwanza. Na hivi ndivyo neno la Mungu linavyosema. Ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli. Hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti. Naye Sauli atakata tamaa kwa habari yangu, asinifuate tena mipakani mwote mwa Israeli. Hivyo nitaokoka katika mikono yake. Lengo letu leo tutanena juu ya upenyo dhidi ya mapito magumu. Upenyo dhidi ya mapito magumu. Mtumishi wa Mungu Daudi, tunajua ya kwamba katika historia yake na katika uhusiano wake na Sauli walikuwa ni kama mahadui, kwa sababu sana sana Sauli alitafuta njia gani ambayo ataweza kumwangamiza Daudi. Lakini tukiangalia Daudi ambaye wakati ule ambapo alipokuwa ana muua na Goliathi, katika usemi wake Daudi alisema ya kwamba kila wakati anapotembea analitia hili jina ambalo ni jina la Bwana, na kila wakati Kutembea kwake, kuenenda kwake kila mahala, mtumishi wa Mungu Daudi alitembea na jina la Mungu. Na kuna siku ambalo aliweza kusahau huyu Mungu ambaye ndiye aliyemfanya kuwa kama nguzo lake kila wakati. Hapa tunaona ya kwamba Daudi katika moyo wake aliona vyema hivi. Siku moja alijua ya kwamba anaweza kuangamia katika mikono ya Sauli, na akasema ya kwamba hakuna jema zaidi kwake kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti. Alikata shauri na akafanya uamuzi. Akasema ya kwamba badala ya kufia katika mikono mwa Sauli, afadhali kwake akimbilie katika nchi ya Wafilisti. Na akasema ya kwamba anajua ya kwamba baada ya kuchukua hiyo hatua, Sauli ataweza na hata kukata tamaa kwa habari yake na hataweza kumfuata tena. Kwa hivyo akafanya hivyo na akaondoka. Yeye akaondoka na akatoka katika mikono ya Sauli. Tunaambiwa kwamba wakati hali zinazotuzunguka zinapokuwa za kutisha na za kukatisha tamaa, inatakiwa kumtazama Mungu na kujitia nguvu. Ili neno kujitia nguvu nimenena sana kuanzia siku ya Jumatatu. Nimeongea sana kwa maana hii safari ya Mkristo ni vyema, kwa maana huyu Daudi ndiye tu aliyesema ya kwamba atajitia nguvu katika Bwana. Kwa hivyo tunaambiwa hata hivyo, wakati ule hali ambazo zinatuzunguka, ile hali ambayo inakuzunguka wewe kama mtumishi wa Mungu, kama mwanadamu, kama mtu wa Mungu, inakupasa wewe usije ukakata tamaa, bali unaambiwa ya kwamba ukaweze kumtazamia huyu Mungu. Je, tutapataje upenyo katika magumu? Utapataje upenyo katika magumu? Kwa maana kuna njia ya kupenya. Unajua Daudi hapa alisema ya kwamba atapenya, ataepa, atakimbia, ataenda katika nchi ya Wafilisti. Na unajua kwamba Wafilisti pia na wao walikuwa maadui zao wa Israeli. Lakini Daudi anasema kwamba hivyo basi atapenya na ataenda. Kwa hivyo sisi nasi kama Wakristo, wewe kama mtazamaji, utawezaje kupenya katika magumu? Jambo la kwanza, unapopita katika magumu, omba kupata mwongozo na ulinzi wake Bwana. Unapopita katika magumu, ili liwe ombi lako, ili likaweze kuwa ombi langu ya kwamba nikaweze kupata mwongozo. Whenever you get the guidance of God, whenever you get the directions of God, na his security, his protection, hakika unaweza kupenya. Kunafaa vizuri, inafaa kwako kama mtazamaji kuelekeza moyo wako kwa Bwana kuliko kwenye mapito mangumu unayoyapitia. Inataka uwe mwombaji. Lazima wewe uweze kuwa mwombaji. Remember, it is worthy for a true Christian to remain in prayer every day. Inakupasa wewe kama mtumishi wa Mungu, inakupasa wewe kila wakati unapopitia haya, unataka kuwepa, unataka kupita, unataka kupenya mapito, ni vizuri, ni vyema wewe ukaweze kuwa mwombaji. Point la pili, unapopita katika magumu, tembea katika njia za Mungu. Usiache ibada, usiache uhusiano wako na Mungu, usikumbali. Unapotaka kuwepa haya magumu, tembea katika njia za Bwana. Usithubutu kuingia katika majaribu. Usithubutu kukumbali majaribu yakaweze kuwa jambo la kukuangusha, bali taka sana kufuata njia zake Mungu. Kwenye mapito magumu unaweza kujikuta njia panda. Ukimbie ibada au uendelee na ibada. Kukimbia ibada ni kuonyesha ya kwamba ni kule kumsahau Mungu. Lakini kuendelea na ibada ni kuonyesha ya kwamba umezidi kutembea katika njia zake Mungu. Tembea katika njia zake Mungu, usikumbali na hata majaribu yakaweze kukufanya wewe ukaweze kuanguka. Na jambo la tatu ni unapopita katika magumu, jitie nguvu katika Bwana na kuhitaji msaada wake kila wakati. Unapopita katika magumu, jitie nguvu katika Bwana na hakika uhitaji Bwana akaweze kuwa msaada wako. Na hili litakufanya wewe kuhesabiwa kuwa mshindi. Hili litakufanya wewe kuonekana ya kwamba uko imara katika Bwana. Hizo ndizo njia ambazo utaweza kupenya dhidi ya mapito magumu ya maisha. Mapito magumu unapoishi hapa ulimwenguni. Omba kupata mwongozo wa Bwana na ulinzi wake. Tembea katika njia ya Mungu, na hivyo jitie nguvu katika Bwana na kuhitaji msaada wake. Na kwa kujitia nguvu katika Bwana na kujipa moyo wa kuamua kumtegemea Mungu, kwa maana ndiye Mungu ambaye ako na suluhu ya mambo yako na ataweza kukusaidia kupenya katika majaribu na utahesabiwa kuwa mshindi katika safari hii. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake. Asante. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ambaye ndiye msaidizi wetu wakati ule ambapo tunapopita katika majaribu. Ni kweli Bwana, tujapopita katika majaribu, wewe msaada wetu upo karibu nasi. Tumejua ya kwamba ni vizuri kufuata mwongozo wako, ni vizuri kukaa kuwa waombaji, ni vizuri pia Bwana kukufanya kuwa nguvu zetu. Tegemeo letu Bwana na kuomba ili ukaweze kufuatilia hili neno. Saidia mtumishi wako mtazamaji aliyetazama na kusikia neno lako siku ya leo, aweze kujua ni njia ipi nzuri yake ya kuweza kuwepa na hata kutoka mbali na mambo magumu ya kimaisha. Asante ni kwa ajili ya neno hili, lifuatilie, litimize katika maisha yetu Bwana. Asante Bwana kwa maana unastahili. Inuliwa, himidiwa, kwa maana ni wewe Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki
Upendo dhidi ya mapito magumu. Hapa tumeweza na kuona mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Daudi. Daudi alikuwa anamkimbia Sauli. Sauli ambaye alikuwa anamtafuta kila wakati ili kuweza na kumaliza.
na uwe na siku njema. Asante.
Na wakati ambapo Daudi alikuwa anapatana nayo yote, aliweza yani na kuweka tu upendo, kuwa na upendo hata kujipenda. Na akajua kwamba kuna yule ambaye anampenda zaidi, na hata akiweza na kumkimbia Sauli, huyo mwenye anampenda zaidi ataweza na kukimbia, ataweza na kuwa pamoja naye wakati ambapo ameweza na kukimbia, ameweza na kuenda na kujificha. Huyo ambaye ni mwenye upendo atakuwa pamoja naye. Hivyo basi, mtazamaji wetu asubuhi ya leo, upendo wa Mwenyezi Mungu uwe ndani yako. Jipende, kuwa na upendo, upendo usije ukaisha wakati ambapo unapitia hayo mapito yote, yawe ni magumu, yawe na namna gani, changamoto ziwe yani zimekuja ama zimeingia kwako zikiwa namna gani, jua kwamba kuna yule ambaye anakupenda. Upendo uwe hapo katikati. Ona kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, anatembea pamoja naye. Daudi alitembea pamoja na Mwenyezi Mungu hata kama aliweza na kukimbia kutoka machoni pa Sauli asije akamwangamiza, na Mungu akawa pamoja naye. Pia upendo wa Mwenyezi Mungu uko hapo tu katikati, usije aunjaisha, hautaweza na kuisha wakati ambapo umeweza na kupatana na hizo changamoto zote. Bado yuakupenda, bado yuakujali, bado wewe ni mtoto kwake.
Ninakutakia wakati mwema, siku njema, Mungu atembee pamoja nawe. Ndugu zetu wale ambao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi. Na pia wewe mahali popote pale utashinda ukiwa, Mwenyezi Mungu akutangulie, Mwenyezi Mungu akakubariki. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.